Hayupo, njoo. Mbona unaogopa nini?
Mimi naogopa bana, mume wako mkali huyu.
Hayupo, alienda kazini. Njoo, mume wangu hayupo, njoo.
Lakini mimi naogopa.
Acha kuogopa.
Yaani leo lazima kieleweke humu ndani. Mke wangu.
Naam.
Hebu fungua hapa mara moja.
Kuna nini mume wangu?
Mke wangu. Kwani unanionaje mimi? Mimi ni mtoto. Yaani usijaribu kunitoa akili.
Mume wangu, mbona leo umewahi kurudi mapema?
Allah. Unawezaje kuniuliza nimekuja mapema? Huyo nani uliye naye ndani?
Ah, huyu shoga wangu anaitwa Fatuma.
Oh. Kumbe shoga yako eti. Alafu mke wangu, si unajua kuna wakati nilikwambia natamani kuoa wake wawili. Huyu si anaweza kuwa mke wa pili huyu? Au unaonaje bwana?
Mume wangu, umeanza. Mke wa pili tena, kwani mimi sikutoshelezi?
Mke wangu, si unajua nakupenda bwana. Sasa huyu rafiki yako mkiwa wawili si nitaweza hayo mambo bwana. Kwanza nyinyi mna venye mnapendana hivi, alafu niwapende nyinyi wote.
Ndio najua unanipenda, lakini kwa swala la mke wa pili mimi siwezi. Hii haiwezekani.
Mke wangu, sasa venye unaniambia haiwezekani hivi, nani mwenye nyumba hapa?
Naam mume wangu. Wewe hapo mume wangu.
Sasa kama mimi ndio mwenye nyumba, hebu niachie mambo yangu mimi mwenyewe niyaendeshe. Tulia upangwe. Fatuma, samahani sana. Habari yako?
Nataka muniombee.
Fatuma, kwani huongei tena?
Ana mafua.
Ana mafua? Anaonekana ana mafua kali bwana. Umejaribu kumpatia maji moto na ndimu hapo ndani?
Nimempa, atakuwa sawa.
Fatuma, hata kama una mafua bwana, macho yako mazuri bwana. Yaani shakupenda tu hivyo hivyo tu.
Sasa masiara mume wangu. So unasema nini mbele yangu lakini?
Mke wangu, sasa mambo mengine nimekuambia niachie mambo yangu bwana. Ama urudi ndani, baki hapo na Fatuma. Kwanza naenda kaniletee maji hapo ndani ya kunywa. Fatuma, simama tu hapo bwana. Mama Fatuma, mke wangu niletee maji tafadhali.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of
Mke wangu.
Na mume wangu.
problems.
Hebu achana na maji kwanza. Hebu niletee kiti hapo.
Na ni mimi nilijiletea.
Hebu mke wangu harakisha bwana, nimechoka mbaya sana.
My lord.
Fatuma, hebu kaa hapo chini bwana.
Kuna haja gani ya keti mume wangu? Mimi naona akisimama itakuwa sawa.
Mke wangu, Fatuma ana mafua. Kwa hivyo akiendelea kusimama atadondoka hapo chini. Tutaanzia wapi? Hospitali unavyojua ilivyo mbali kule. Hebu Fatuma kaa pale chini. Unaona anavyotaka kuanguka huyu? Hebu naweka hapo chini. Acha nikafanye mambo yangu mbili tatu hapa narudi.
Mke wako mkali. Tumepatikana. Wewe nilikwambia vizuri. Nilikwambia vizuri mimi mume wako ni mkali. Sasa unataka kuniletea mazingira. Unataka unifanye mboga mimi mtoto wako.
Mke wangu, naona wafanya kazi mingi humu ndani. Naona mashuka zingine zimeanguka kule, zingine huko mpaka za ukuta umetoa zote zimeanguka chini. Kwani umekuwa unafanya nini?
Nilikuwa nataka kuzifua, yani zimekuwa na uchafu.
Oh, zimekuwa na uchafu? Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Naomba nikuulize swali. Sijui kama unamkumbuka Aisha?
Ndio nakumbuka Aisha, yule ex wako wa zamani yule.
Yule ex wangu wa zamani alikuwa na shida gani yule?
Alikuwa na sikio moja.
Hakuwa na sikio moja. Na yule mwingine alikuwa anaitwa nani kumbe?
Saumu, namkumbuka.
Oh, yule ni Saumu kweli, hata nilikuwa nimemsahau mke wangu.
Kasongo yeye mobali nanga.
Sasa yule Saumu na alikuwa na shida gani kumbe?
Vidole viwili havikuwepo.
Vidole viwili.
Ndio.
Na kwa nini hawakuwa na hizo vitu zingine, viungo vya mwili?
Sijui mume wangu.
Sasa mke wangu, kama hujui, leo ndio siku ya kujua sasa. Je, mtu yeyote aliyejaribu kunicheat? Hivyo vitu nilikuwa navinywea supu. Alafu napika ile ugali ya wimbi ile nyeusi na kulia.
Mume wangu, Nimekwambia ni shoga wangu Fatuma.
Mke wangu.
Abe.
Sasa naomba nikuambie kitu moja. Mimi mtu akinichiti namtoa vidole. Sijui kama unanielewa. Na yule mwanaume naye anayechiti na mke wangu huwa anakata shingo.
Allah! Allah! Allah!
Mke wangu, huyu Fatuma leo namtuma mbinguni.
We tena koma. We Bi Manyota, mimi na mama yangu mzazi.
Allah! Allah! Allah!